Kwa kile ambacho tumekifanya. Wakati tulifungua hili kanisa nikiwa summer school, kwa hiyo kitukuu ilikuwa tunachomwa na miti. Wale walio wahubiri wale walioenda siku hizi wakirudi watakuta ile kichaka watakuta hapa kanisa. Watakuta nini?
Kanisa.
Unafikiri ile pesa ulitoa hapa ikajenga hili kanisa itapita hivyo?
Hakuna.
Halo? Unafikiri ile pesa ulitoa hapa ikanunua hii uwanja ikajenga hili kanisa, unafikiri haikuandikwa kwenye kitabu cha ukumbusho?
Iliandikwa.
Kuna malaika ambaye wewe hujui, ambaye anachukua rekodi yako, anachukua rekodi yangu kwa kile chochote tunachokifanya na kwa kile chochote tunachokiomba. Ripoti inaandikwa wapi?
Mbinguni.
Mbinguni. Sasa ripoti Kornelio inapokuja kwamba sadaka zako, uwakili wa sadaka zitume, japo Kornelio ni mtu wa mataifa, anatambua kuwa licha ya kuwa mtauwa unamcha Mungu, ibada haikamiliki bila sadaka.
Amina.
Ibada haikamiliki bila nini? Sadaka. Hakuna ibada ambayo itaendeshwa kwa dunia hii bila kuwa na utoaji. Hata wale wameenda kwa shetani, kwa shetani, wale wameenda kwa shetani wananiambia kwa shetani hakuna chakula. Hakuna cha nini? Halo? Hakuna cha bure.
Cha bure.
Lazima utoe. Wengine wanaambiwa kutoa watoto wao, wengine wanatoa kwa mama zao, wengine wanatoa wazazi wao, wengine wanatoa majirani zao kwa ajili ya utajiri wa dunia hii. Sasa Kornelio anajua kwamba ibada haikamiliki bila sadaka. Anatoa sadaka nyingi kwa wahitaji. Hii inamaanisha kuwa aliishi maisha ya kujikana nafsi na kupenda wengine. Upendo wake uligusa mioyo ya watu. Askari waliohudumu chini yake walikuwa na mahusiano mazuri ya mtu rafikize, bali si bosi na wadogo zake. Chini ya Yesu huwezi kuwafikia watu wengine kama hatuna upendo wa dhati kwa ajili ya wale Yesu aliwafikia. Kornelio kama Dorcas ni mfano hai wa watu waliotumia fursa yao ya pekee kugusa mioyo za wahitaji. Kornelio anafikiwa na Petro, hapokee furaha ya wokovu mwenyewe, bali anawaita jamaa na marafiki ili wabarikiwe pamoja. Katika fungu la 24. Soma. Soma. Fungu la 24 inasemaje?
Matendo 10:24.
Tuko Matendo 10, hatujatoka pale.
Siku ya pili yake wakaingia Kaisaria, na Kornelio alikuwa akiwangojea, hali amekusanya jamaa zake na rafiki zake.
Ehe.
Petro alipokuwa akiingia, Kornelio akatoka mlaki, akamwangukia miguu, akamsujudia.
Ehe. Ehe.
Lakini Petro akamuinua akasema, "Simama, mimi nami ni mwanadamu."
Ehe. Ehe.
Na katika kusema naye akaingia ndani, akaona watu wengi wamekusanyika. Akawaambia, "Ninyi mnajua ya kuwa si halali mtu aliye Myahudi ashikamane na mtu aliye wa taifa lingine wala kumwendea.
Ehe. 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 Ehe.
Lakini Mungu amenionya nisimuite mtu awaye yote mchafu wala najisi.
Ehe. Ehe. Ehe.
Kwa sababu hiyo nalikuja nilipoitwa, nisikatae.
Ehe.
Basi nawauliza, ni neno gani mliloniitia?"
Ehe.
Kornelio akasema, "Siku 3 zilizopita, katika saa hii hii, yaani saa 9, nilikuwa nikisali nyumbani mwangu, nikamwona mtu amesimama mbele yangu mwenye nguo zing'arazo.
Ehe. Ehe. Mhm. Mhm. Ehe. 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 Ehe.
Akasema, 'Kornelio, kuomba kwako kumesikiwa
Eh. Kornelio, kuomba kwako kumesikiwa.
na sadaka zako zimekumbukwa mbele za Mungu."
Hapo ndio neno. Simama kidogo. Eti nani ameleta hiyo ripoti?
Malaika.
Nani mwenye nguo nyeusi kama yangu hii?
Zing'arazo.
Zing'arazo. Kuomba Umefanya nini?
Umesikiwa
Kumesikiwa na nani?
Na Mungu.
Na Mungu. Alafu
Na sadaka zako zinakumbukwa mbele za Mungu.
Na sadaka zako zinakumbukwa mbele za nani?
Za Mungu.
Za Mungu. Nani ameleta ripoti hiyo?
Amina. Malaika.
Malaika.
Malaika gani?
Gabriel.
Malaika gani?
Gabrieli.
Malaika Gabrieli. Asante sana, somaji. Unajua kuna watu wameletewa ripoti wa ajabu ajabu. Danieli akaambiwa hivi, Danieli upendao sana, wewe mtu upendao. Akaletewa ripoti na malaika akamwambia, wewe umependwa, wewe upendao sana. Huyu nani alitoa ripoti? Danieli.
Daniel.
Kornelio ameletewa nani ripoti? Na malaika. Kuna mtu mwingine anaitwa nani aliletewa ripoti? Gideon. Gideon. Hao ni wale malaika alitumwa moja kwa moja, nenda uongee na huyu mtu. Sadaka zako na maombi yako yanakubalika mbele za nani?
Za Mungu.
Nimetumwa ajili yako. Leo mahali ulipoachia.
Basi tuma watu kwenda Yafa, ukamwite Simoni aitwaye Petro.
Ehe. Ehe. Ehe.
Anakaa katika nyumba ya Simoni mtengenezaji wa ngozi, karibu na pwani, naye akija atasema nawe.
Ehe. Asante sana. Tuma watu nenda Yafa, mwita Simeon, naye atakuja kuambia kinachofaa ufanye. Tuma watu waende huko kufuata huyu malaika anamwambia Kornelio kwamba sadaka zako, maombi yako yamesikiwa. Leo hii mimi niletoa ripoti Emmanuel, leo maombi yako na sadaka unazozitoa zimekubaliwa. Nitaimba haleluya usiku na mchana kwamba ripoti imetoka mbinguni Bwana, si duniani, mbinguni.
Amina.
Mungu mwenyewe ametuma malaika kwamba kile unachokifanya kimekubalika mbele za Mungu. Utajisikiaje?
Vyema.
Eh? Mzee wa kanisa, utajisikia?
Vizuri sana. Furaha.
Eh? Ripoti inatoka kwenye ikulu. Wacha hii ya Ruto na Gachagua hapo walikuwa wanaangalia hapo. Ikulu ya mbinguni. Ikulu ya wapi?
Ya mbinguni.
Mbinguni. Malaika mwenye mapawa leta ripoti. Kumbe sala zetu na sadaka zetu zinafika juu na kufanyika kumbukumbu. Hebu tafakari maneno haya ukiyalinganisha na yale ya yule mwanamke aliyetajwa jina kwa kitabu cha Mathayo, Mathayo 26 fungu la 13. Baada ya utoaji wake aliambiwa kwamba popote injili ya ufalme itakapohubiriwa itakumbukwa kwa ajili yake. Wakati injili itakapokuwa ikitajwa, na hili nalo utalipata alilolifanya huyu mwanamke. Mathayo 26 fungu la 13 inasemaje?
Amini nawaambieni,
Amini nawaambieni,
kila patakapohubiriwa injili hii
kila itakapokuwa inahubiriwa injili hii
katika ulimwengu wote,
katika ulimwengu wote,
neno hilo alilolitenda huyu
neno hili alilolitenda huyu
litatajwa pia
litatajwa pia
kwa kumbukumbu lake.
Amina.
kwa kumbukumbu. Huyu ni nani anaongea hiyo?
Ni Yesu.
Ni Yesu mwenyewe. Wakati ule alituma ripoti kwenda kwa Kornelio akiwa mbinguni, lakini hii anaongea ana kwa ana kwamba hili huyu mama amelifanya leo kwa kutumia gharama yake yote kuosha, kutumia gharama yake yote na kupaka mwili wangu mafuta na miguu yangu, litakuwa likitajwa tena katika ulimwengu mzima.
Litakuwa linatajwa wapi? Ulimwengu. Wakati injili itakapokuwa inahubiriwa dunia nzima, mataifa 222, hili nalo litafanya nini?
Litatajwa.
Kumbukumbu za